Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya Wabongo baada ya Rayvanny bwana kuwa ameandika kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba huyu mdada bwana bado roho yake inauma kuona Rayvanny yuko na Paula, roho yake inauma, roho yake inanyong'onya, roho yake inateseka, roho yake inaumia.
Yep. Okay. Sawa. Ameteseka. Kawaida. Kawaida. Mimi nishawahi kumpenda mdada moja, nilikaa muda mrefu sana. Yaani ile kunitoka. Ila nilikuwa nikija nikutana naye, nikakaa hata miezi 6 sijaona naye. Nikija kumuona, nishagaachana. Nikija kukutana naye, maumivu yanaanza upya. Kwa hiyo Rayvanny akionekana kwa mfano Paula nani Fahyma akija kumuona Rayvanny akaposti picha kali asema ah, yaani usikuwa mtu kabisa huyu yani, na mtoto huyu hapa ninaye. Hapo angalia tena mtoto anafanana babake, yani yani moyo unakuwa unakuuma.
Copyright. Hiyo si ndio Tanasha? Hiyo ndio Tanasha.
Tanasha isha move kabisa yule.
Ashamufu lakini kanijei pale kanamuumiza kichwa. Kanavyofanana na mdingi.
Hamna, yani pale Tanasha ishaga piga chini. Wakenya sisi
Huwezi ukajua. Huwezi ukajua.
Wakenya tukiachaga wa mtu yani huwa hatuna shobo.
Haya ni maneno tu.
Huwa hatuna shobo. So wacheki Nelisa, na Alikiba kijichanga tunapiga chini.
Yake ni maneno.
Wakenya sisi hatunaga shobo yani. Tukiamua kitu yani sisi Alikiba naye akizingua na utu wake tunaenda jumla. Mondi naye alileta sini aje ni aje tukapiga chini tukatulia sasa hivi. Yaani ni kawaida. Kawaida sana. Sisi huwa tusumbuliwi. Kwa hiyo mtoto pia sometimes inaweza kuwa ni kitu ambacho kinakuwa kinakutesa sana. Nda. Yaani mtoto huyu anafanana babake, afu babake anampenda. Kwa hiyo unashindwa kumove, unashindwa kupiga hatua, unashindwa kukubali yaishe.
Fahyma bwana ameweza kuandika huu ujumbe kutoka kwenye maandiko matakatifu ya Biblia kwenye kitabu cha Methali hapa 11 wanasema nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, bali hema la mwenye haki itafanikiwa. 12, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Akazungushia huo mstari. Akazungushia huo mstari kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Mauti. Mauti. Sawa.
Kwa hiyo tukatafasiri kwamba huenda dada huyu bwana anamchana Rayvanny kwamba huenda akawa anamuona Paula ni mwanamke sahihi, lakini mwisho wake ikaja kuwa ni njia mbaya.
Sawa.
Huenda yeye ndo alikuwa sahihi kwa Rayvanny, lakini kila mmoja mkulima huvutia, mpiga ngoma huanza kuamba, mwamba ngoma huanza kupiga kwake, kuvutia kwake.
Mwamba ngoma huvutia kwake, huvutia.
Methali sema sawa. 13, hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo.
Maneno mazito, maneno mazito sana.
Acha. Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo.
Sawa. Mwisho wa furaha ni uzito wa moyo.
Ni uzito wa moyo.
Sawa sawa. Maneno tunasema maneno una furaha lakini moyoni una, lakini pia wanakwambia haitakiwi ubebe huzuni kwa muda mrefu sana, kwa sababu ukibeba huzuni ukaweka moyoni kwa muda mrefu unatengeneza kitu ambacho unatengeneza tatizo ambalo ni kubwa sana katika maisha.
Kwamba unaweza ukajifanya unacheka, ni huzuni.
Unatengeneza tatizo kubwa sana. Usikae na kitu au usikae na msongo wa mawazo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mdada huyu akiendelea kukaa hivyo, mwisho wa siku anatengeneza tatizo kubwa sana katika mwili wake. Kuna mtaalamu mmoja, kuna profesa mmoja alikuwa anafundisha wanafunzi wake, akachukua glasi ya maji akainyanyua juu hivi, alafu akawauliza wanafunzi wake, hii glasi ina ujazo gani? Kila mtu alikuwa anatoa jibu lake. Mwingine anasema kwamba itakuwa na milizi 100, mwingine 50, mwingine 70. Lakini mwisho wa siku akamwambia hivi, hii glasi ni nyepesi sana, endapo nikibeba kwa juu, kwa dakika chache kama dakika 5 hivi sitoumia, sitosikia maumivu yoyote. Lakini alikuwa anafundisha somo la msongo wa mawazo.
Sawa.
Anasema kwamba usikae na msongo wa mawazo kwa muda mrefu sana. Ukikaa na msongo wa mawazo kwa muda mrefu sana unajikuta unapata matatizo makubwa sana. Kwa hata kama umebeba kitu kidogo ambacho hata kina hata gramu hata 10, wakinyanyua kwa juu hivi, inategemea na jinsi gani utakaa, mkono wako utakaa juu.
Sawa.
Ukikaa kwa dakika nyingi sana utasikia mkono unaumia, lakini ukikaa kwa muda mfupi utasikia maumivu ya kawaida tu, usikii chochote. Lakini ukisema nusu saa nzima umenyosha hivi mkono juu, umebeba kitu kidogo, utasikia mkono unaumia. Ndio hivyo hivyo stress zilivyo katika maisha ya mwanadamu. Unapo kwa muda mrefu ukaishi nalo ile tatizo, maana yake inaweza kutengenezea maumivu makubwa sana.
Ukikaa nayo sana.
Kwa hiyo sometime Unakubali afu na move, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kama ukisema kwamba nibebe hili tatizo siku zote unalo tu, yani unaamka nalo, kesho nalo, maana kwenda kutengeneza tatizo kubwa zaidi katika mwili wako. Badala unge move kipindi kile, maisha mengine yangeendelea. Unajikuta unakufa kwa msongo wa mawazo kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo vimeweza vikasolviwa vikaisha. Kwa sometimes stress haitakiwi uiruhusu kwa muda mrefu sana katika maisha yako. Iishi tu ndani ya muda fulani afu unaachana nayo.
Sasa kwamba da jamani, tuna kazi. Tuna kazi.
Ndio mapenzi yalivyo.
Sasa kwamba dua la kuku siku zote haliwezi likampata mwewe.
Ipo siku itampata kwamba yeye kuku usije hapa hivi na ikafanikiwa. Kwa hiyo lakini si ni kawaida tu hizo. Mimi naamini anatolea hilo ni inaweza kawa ni kwa Rayvanny au kwa mtu yeyote pia ambaye amesoma ule ujumbe akauelewa akautafasiri vizuri. Sometimes unaweza kuwa unajifanya unacheka unafurahi, lakini moyoni una maumivu. Sasa hayo maumivu pia usiyaruhusu kaja nani we binti Fahyvanny, usiyaruhusu yakawa kwa muda mrefu sana yakadumu katika mwili wako, utateseka sana. Jitahidi kuwa na vitu ambavyo vinaweza vikakuondolea stress, kana wataalamu nini vitu kama hivyo. Unajua mapenzi yanauma sana. Ndio maana naweza kutolea mfano, kuna watu wanajiua kwa sababu kukataliwa. Kwa hiyo unajikuta mtu anakataa, unasikia bila una thamani. Kumbe kuna watu ambao wanakupenda sana na wanatamani kuwa na wewe. Yaani kuna mtu analia, nikimpata Fahyma mimi. Lakini Fahyma huyu
Hivyo pia August unampenda pia Fahyma?
hapana, yule simueleweki. Sasa ya, wewe japo nishamtumia DM lakini simuelewi tu, ni kawaida tu. Mimi na peace kali za nje, Marekani, China, Taiwan. Nimesha move sasa, natafuta mzungu. Sasa nikwambia mwaka 2022 lazima nipate mzungu. Mtoto mmoja wa kizungu na msha mmoja tushaanza kuchat chat nini fresh. Nahisi inaweza kafanikiwa hata mwezi wa 4 hivi wa 5 hivi naweza kaja kubongo. Inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia tafanikiwa.
Hapa sasa kwamba dua la kuku alimpata mwewe, sasa kwamba kaamua kuwa mhubiri. Umewasa kwamba kwani mganga wake kafa, ameamua kuokoka au mimi ndo sielewi.
Kama mapenzi yanampeleka puta. Kawaida tu jamani, msimcheki mwenzenu.
Sasa kwamba kwani wewe ulikuwa naye kwa mganga, mbona wajua mengi sana na hauishi naye? Huyu hapa akaja akamwambia kwamba kama umeumia pole sana. Huyu sasa kwamba anatia huruma.
Kawaida. Hao watu wanao comment hivyo, labda kama hujawahi kuachwa, lakini kama ushawahi kuachwa, lazima unakuwa unapitia moments fulani ambazo sio nzuri yani katika maisha yako, na kunawaza sana. Sasa da, kwa kweli ndio iko hivi yani mimi yani unahisi kama vile maisha fulani hayaendi yani, unahisi vitu fulani haviendi, vimegoma, kila kitu kimesimama. Ndio maisha yalivyo. Tayari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atujalia.